Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo tunakijaza hapa tuone sufuria letu ni lita ngapi.
Sawa.
Haya, mimi na maji hapa. Polepole kwa sababu dumu letu lilikuwa linavuja. Hawa wameleta maji yanafika lita 100 kweli?
Wataleta mengine. Nendeni mkalete maji mengine.
Nendeni kalete maji mengine jamani.
Changamka. Nenda hata kwenye madarasa mengine mchukue mlete.
Tumesema lita 15 ni juu kabisa, si ndio?
Ni juu kabisa.
Au
Ni hapo juu hapo.
hapo. Kwa hiyo hizi ni lita 15.
15.
Tunaweka humu.
Lete maji kwenye madarasa mengine huko. Nenda mbebe viwili viwili, vidumu viwili viwili.
Haya maji yanafaa kwa kupikia.
Nafaa.
Tunapika uji. Tutaunywa huu.
Peleka kwa huko hivyo.
Kwa hiyo hii ngoma inabeba
Ndio tunataka tuihakikishe. Sawa? Hapo inakuwa ngapi?
30.
30.
Lakini
Kwa inakuja liweke unga. Weka unga, weka unga, weka unga. Hiyo hatua iache kwanza, tutaifikia. Kwa hiyo 30. Hii ya ngapi?
Hiyo 30, lita 30 ziko huko.
Iko 30.
Zimo humu 30.
Kwa hiyo hii hapa 45, si ndio?
45.
Mwalimu wewe mwalimu ni mzoefu. Ikiwa hiyo ni 45, sufuria linatosha kujaa lita 100 halitoshi.
Ndio. Linatosha.
Lakini ukienda ukatumia yale malita 20 ya ndoo, ukasema nimepimia, alafu ukapeleka majibu kwamba hizi sufuria sio lita 100, unafanya makosa.
Ndio.
Kwa sababu ile ndoo ya nani?
Lita 20.
Ya lita 20. Hem, chukua maelezo hayo na wapelekea nani?
Okay. Maelezo hayo
Nayarudia yeye.
tutatengeneza na mic.
Haya.
Video ya kupakia tushaimaliza, yes.
Haya. Haya. Umeona? Kwa sababu sasa hivi tayari nimeshapigiwa simu kwamba umeleta sufuria sio lita 100, ziko lita 90.
Ndio. Lita 100.
Sasa wewe ni nani hapo? Tumepima tu ndoo tatu ziko hapo.
Ndio.
Ili sufuria linazidi lita 100, alizidi lita 100.
Yaani hili nafikiri kwamba ni lita 100 kabisa.
Ngoja tulipime hadi mwisho ili tupate majibu.
Haya maelezo nani kakupigia simu kwamba hajafika?
Tualishe mwajiri wangu.
Ah, kwa hiyo ni mzabuni. Ah. Okay.
Hatuwezi kulibeba na nani? Umezibua sasa wewe. Tundu liko chini.
Sasa tukijaza tutaweza kulibeba tena.
Tutahamisha ya maji kwenye sufuria lingine. Hapo tunapima tu.
Haya, mimineni hapo.
Na kwa nini hata sufuria inakuja na yenyewe?
Hatujui.
Usipeleke kule hivi.
Kuvuja au kutokuvuja sio issue.
Ah.
Umeona hapa ilikuwa inavuja. Tumeweka unga.
Eh.
Tukipika uji ukaisha, tukakaushia, litaendelea kuvuja.
Shikilia baba.
Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukaletewa tu kesi ya sufuria linavuja linavuja, kumbe wala sio kesi. Sawa. Hapa nikipika uji kidogo nikauacha ukaungulia, swala la kuvuja nimetibu.
Sawa. Imeisha.
Likivuja hapa pembeni, ina maana siku ukipika kama ni kande zikijaa, lakini kama ni tundu kubwa ndio tunalazimika kwenda kulichoma.
Ndio. Lete, lete, lete. Sasa sikilizeni nyie watoto. Ukiangalia hapo hivi pembeni, aka kakijaa aka kandoa aka, sawa. Ni lita 10 na ngapi? 15.
Waeleze kwamba hakijaa mstari unafikia wapi?
Tumeona kakijaa mpaka hapa hivi. Hapa.
Ah, kwenye mstari wa ndani.
Ehe, huu hapa. Ni lita ngapi hapa tumesema?
15.
15.
Kwa hiyo tayari humo tumeshawekamo ndoo tatu ambazo ni sawa na ngapi?
Ndoo tatu.
Mimi na sasa.
40 na ngapi?
15 mara 3
40 ngapi? 40 ngapi?
45. Kwa hiyo hapo inakuwa ngapi?
45 ongeza 15 ngapi?
60.
Eh?
65.
40, 15 mara nne ni ngapi? Si ndo yani.
Jamani.
Utakutana nao hawa airport.
Eti mwalimu ambaye alisema yuko na ndege.
Lete maji, lete maji.
Ah.
Mwalimu Amasi alisema siwezi kufika popote. Hapa ni wapi? Yuko Ulaya mwenzio.
Ah.
60 inakuwa ngapi?
Haya, tunaenda kuweka hapo. Ukiongeza 60 ongeza 15 ni ngapi? 75. 70 na ngapi? 75. Tunaendelea. Leteni maji.
75 ongeza 15.
Ni ngapi? 90.
Hilo lile swala la kwamba hili sufuria lina lita ngapi ataliongea mwalimu, nisiongee mimi. Hapo tuna ngapi?
Hapo tuna ngapi? 90.
Haya, ongeza nyingine. Wewe jaza kabisa.
Lete, lete, lete maji, lete maji. Lete, lete maji, lete maji tujaze. Lete maji, lete maji. Haya, tosha. Nimesema inapofika hapa hivi. Hapa ni lita ngapi tumesema? 15. Humo tumeweka ngapi? 90. Tukiongeza 15 100 na ngapi? Na 5. Unaona na haija.
Ongeza tena.
Naomba tuongeze sasa.
Ah, safi safi.
Ongeza 10 kule uone kwamba hili sufuria.
Hapa hivi, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Mimi nadhani kwamba hapa simeshaingia 105.
Unaona hichi?
Nadhani katika hali ya kupika hutaki kujaza maji
Sasa tunataka kuhakiki kwamba kupika unaweza ukaweka hata lita 60.
Tunataka kuhakikisha.
Ah.
Je, kweli sufuria letu lina ujazo wa lita 100?
Ah.
Sasa tukipata jibu kwamba lina ujazo wa lita 115 au ni ujazo wa lita 110, ni kwamba tumezidisha
Malengo.
mbaya. Tukipunguza kwamba tumesema lita 100 tukaleta lita 90.
Toshi sasa, inua, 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 inua.
Angalieni lita 10 iko wapi?
Tafuteni hapo. Nani anionyeshe ziko wapi pale tunapoangalia? Wapi? Hapo.
Hapo imefika kwenye mita ngapi hapo?
Hapo lita ngapi? Hebu ongeza kabisa hivi.
Ongeza ifike lita 10.
Hapo. Ongeza maji.
Lakini wakati huo sufuria lako na lenyewe likae levo. Hiyo nani yako ukiiweka upande yatazidi.
Mdogo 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 mdogo.
Unasikia mwalimu?
Na
Huku kukiinama hayo maji yameshazidi, huku kumelala chini kule.
tayari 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 tosha. Unaona? Hizo ni lita ngapi? 10. Humo tulikuwa tumeweka lita ngapi? 100 na ngapi? 105. Tukiongeza 10 inakuwa 100 na ngapi? 110 na ngapi? Na 5. Yameishia kabisa.
Kwa hiyo sufuria letu lina.
Kwa hiyo sufuria letu liko lita 100 na ngapi? Lita 115.
Kwa tumeadi
Tumeelewana?
Haya, tunakuja hatua nyingine tunayofuata ni jinsi gani tunaweza tukawasha jiko. Sawa.
Ndio.
Silichukua hicho kipande tutakituma. Jiko hili linawashwa kawaida kama vile unavyowasha kuni za kawaida, lakini jiko hili litakuwa na ubora wa ziada.
Ndio. Nyamaza huko, nyamaza huko.
Vijana, leo tuko darasani, nani chukua hiyo hicho kipindi kiende live hivyo hivyo jinsi ilivyo. Tunaeleza kidogo, tutafundishana kuhusu masuala ya nishati safi ya kupikia. Imeonekana kwamba kuna magonjwa mengi ya kiafya yanayosababishwa na kupika kwa kutumia kuni.
Nani katika kundi lenu hapa au kati nyinyi darasa ngapi? Unaweza kuniambia sababu ni nini mtu anapomwambia mtu anapotumia kuni sio salama kiafya? Njoo, njoo, njoo.
Ingia, ingia, ingia ndani. Ingieni wote ndani.
Kwa nini ukitumia kuni wanakuambia sio salama kiafya?
Inachafua mazingira.
Inachafua mazingira. Mazingira na afya vina uhusiano gani?
Ukiwa unavuta hewa unavuta hewa chafu.
Mpigieni makofi huyu.
Tumpe tena.
Kasema ukiwa unavuta hewa, unavuta hewa chafu. Nani anajua kazi ya miti katika ulimwengu huu? Mwalimu nichagulie. Maana wote wanajua.
Ehe.
Hao wana sayansi.
Edina.
Kuongeza hewa ya oksijeni pia huleta mvua.
Jibu sahihi.
Ongeza. Tumpe makofi.
Mwingine?
Kazi ya miti. Ehe. Nyambura.
Hutuletea kivuli.
Safi.
Tuletea kivuli. Tumpe makofi.
Mwingine jibu sasa litakaloendana na masuala ya afya.
Ehe.
Kwa sababu tunaongelea masuala ya kupika, tumeongelea kuni, kuni zinazotokana na miti. Sasa kiafya, mtu anipe jibu kazi ya miti kiafya.
Nani ajaribu?
Huyu bwana
Ehe. Bara.
Tengeneza mkaa.
kutengeneza mkaa umepatia sawa, na labda niwasaidie. Kazi ya miti, kazi ya mimea ni kuvuta hewa yenye sumu katika dunia yetu na kutoa oksijeni ambayo ndio hewa safi ya tunayotumia kwa kuishi, kwa kupumua, kwa kuvuta. Sisi tunatumia oksijeni, lakini wakati huo miti inavuta hewa sumu, inatoa oksijeni. Sawa? Mwalimu atanisaidia zaidi. Lakini kwa kuwa tunaongelea swala la mapishi na mimi nina muda mfupi, kwa hiyo tunapoukata mti, ni mti ambao ulikuwa unanyonya hewa yenye sumu, umehifadhi ndani. Unapoukata kuja kuuchoma, ina maana ile hewa yenye sumu inatoka. Ikitoka, mpishi anayetumia pale na yeye anaivuta ile hewa yenye sumu, ndipo madhara yake kiafya yanapatikana. Kwa hiyo tunapopika jikoni tukiwa moshi umetuzunguka, kitu cha kwanza kitakachotusababishia madhara ya kiafya ni moshi, kwa sababu mti umeumbwa kwa ajili ya kuvuta hewa yenye sumu na kutoa hewa safi. Unaukata ule mti ambao tayari kumbe wenyewe ndani yake umehifadhi hewa yenye sumu. Kwa hiyo ile moshi unapoukata ule mti na kuuchoma, matokeo yake ule moshi utatoka na nini? Na sumu ambayo ukivuta wewe kiafya ina madhara. Sasa tumekuja na majiko. Majiko haya ni salama kiafya. Nani anaweza kuniambia yatakuwa salama kiafya kwa sababu gani? Kwenye kundi lenu, kwa kuyaangalia tu,
Nani ajaribu kwamba haya? Nani? Nyosha mkono tu useme.
unachohisi kwamba ni jibu lako litakuwa sahihi. Liangalie jiko lilivyo na saizi hapa ilipo, tutaingiza kuni hapa, tutawasha moto, sufuria liko hapa. Kwa nini hili jiko lionekane ni salama kiafya?
Eti, nani ajaribu ni kwa nini hili jiko ni salama kiafya kuliko yale tunayotumia ya moja kwa moja?
Ya mafiga matatu.
Ehe. Bidia.
Kwa sababu moshi utakuwa unapitia kule juu.
Vizuri, mpigie makofi. Tena. Tena. Vizuri.
Toa sababu hiyo, kwa sababu.
Sogea mbele useme. Ehe.
Kwa sababu moshi utakuwa unapitia kule juu.
Kule juu unapaa kwenda huko, si ndio? Ehe, amepata.
Umepatia kabisa.
Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, nani mwingine atuambie kwamba kwa nini hili jiko ni safi na ni salama katika kiafya? Nani ajaribu mwingine kuliko lile tunalotumia la kawaida, ile la moja kwa moja? Nani ajaribu? Gimonge.
Kwa sababu moshi utapitia kwenye bomba, hautatoka nje.
Kwa sababu huu moshi hautakufikia moja kwa moja, kuna njia yake ambayo imetengenezwa, njia maalum, si ndio? Huo moshi utatoka, utapita huko kwa njia gani tunaita kisayansi?
Kwa njia gani? Huu moshi unapotoka huko, mnurulisho, mpitisho, msafara. Msafara. Naweza ukaendelea.
Mwalimu, utaendelea na vipindi vyako kwa wakati mwingine, lakini pia naomba niwasaidie madhara mengine kiafya kwenye kupika ni lile joto linalosambaa ovyo kwenye lile jiko unapopika jikoni.
Mwalimu Amani.
Kwa hiyo wakati mwingine lile joto lina kemikali ambavyo vinaweza vikasababisha madhara ya afya kwa ngozi yako, lakini kwa afya pia kwa mwili wako. Majiko haya yametengenezwa maalum, nadhani mlikuwa mnaona ndani yamechanganywa na mchanganyiko wa udongo, simenti na mchanga, lakini chokaa yamejengwa humu ndani.
Chokaa.
Lengo ni kufanya joto litakalopatikana mle ndani lisitoke nje. Kwa hiyo kazi ya yale matofali na udongo vilivyowekwa ni kupunguza kiwango cha joto kisitoke nje, lakini pia ni kuongeza kiwango cha joto kitakachotumika kwenye kupikia, kwa sababu mafiga matatu yale tunapoyaweka, moto unapowaka wakati wote hakuna kitu chochote ambacho kinapenda kukaa kwenye mgandamizo. Moto muda mwingi huwa unakimbia kutokana na upepo unapokwenda. Kwa hiyo unaweza ukakuta wewe unapikia pale ni 30% tu ya kuni inayofanya kazi kulichemsha lile sufuria, 70% inapotea bure. Kwa hiyo jiko hili limetengenezwa maalum kwa kufanya kiwango chote cha joto kitakachozalishwa kiende direct, kiende sambamba kwenye sufuria. Kwa hiyo maelezo haya machache, lakini maelezo ya ziada kuna kijitabu tutawapatia walimu, watapata muda wa kuwafundisha nyinyi, kwa sababu hizo blangata zenu hazijafanya mambo mengi, na imani kabisa kwa kuliona hilo jiko hapa kuna wataalamu, kuna wabunifu hapa. Mtaanza kwenda nyumbani na kuangalia kama shuleni kuna jiko kubwa la vile hivi, kwa nini mimi nisibumbe langu la matope mama akapikia? Nadhani hicho kitu kinawezekana mkiona, si ndivyo? Sasa tunataka walimu watakuja kuwafundisha baada ya kuwatumia hicho kitabu, ili ikiwezekana na nyumbani mkawafundishe nyumbani jinsi gani tunaweza tukapika, lakini kukawa tukapata usalama kiafya. Njia mojawapo tumeshaona kwamba unaweza ukatengeneza jiko lako nyumbani na ukatengeneza bomba kama hili likatoa moshi nje. Kwenye kuwasha moto huwa tunafanyaje? Nani anaweza kuniambia ili uwashe moto wake kwa haraka unafanyaje nyumbani ukiacha kupulizia, haswa kwenye jiko la mkaa? Tunaweka lile bomba. Huwa kuna bomba linawekwa juu linaitwa kolezeo, mnalijua? Kazi ya kolezeo ni nini? Lina kolezeo hamlijui. Kwenye jiko la mkaa ukiweka mkaa wako, unachukua vipande, unachukua moto kidogo unauweka hapo, unachukua bomba unaweka juu. Mmeshaona hiyo njia ya kuwasha moto kwa urahisi kwa njia hiyo? Sasa nawafundisha, ukitaka kuwasha moto kwa haraka, chukua mkaa weka, chukua kipande cha bomba ambacho kiko wazi kidogo tu kiweke,
Au kopo la rangi.
Kopo la rangi.
au kopo la rangi lililotobolewa chini na juu liweke, utaona moto unawaka kwa haraka. Kazi ya lile bomba ni kuvuta hewa, yaani lile huwa lina kazi ya kunyonya hewa iliyoko chini kupeleka juu. Na hii kazi ya bomba hili kwa hivi sasa ukija ukiliangalia linavuta hewa kutoka chini linapeleka juu. Matokeo yake badala ya kuvuta hewa litavuta nini? Moshi kupeleka juu. Kwa hiyo na wewe unaweza ukatengeneza jiko nyumbani, ukatengeneza bomba kwa njia nyingine yoyote, hata ya matofali ya nini, ukahakikisha kwamba ndani tunapopikia mle ndani kusiwe na moshi. Sasa tutaendelea na hatua nyingine, sasa hivi tuwashe jiko.